Aache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aache njia yake, wala asiache, atakufa katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa na roho yako. Haleluya. Tumekuja mahali hapa kama neno la Mungu alitumwa Hezekia kuwaonya watu juu ya makosa yao, na hata leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kusema na watu kwamba dunia imefikia mwisho, wakati ambao muda wowote tunaweza tukaondoka hapa duniani. Lakini kama watu hatuwaonywa kujiandaa kwa ajili ya muda ambao upo, watakufa katika uovu wao, lakini damu tutadaiwa. Ndio maana tumekuja mahali hapa, tunahitaji uweze kutoa masikio yako kusikiliza, ili Bwana aweze gusa moyo wako na kufika mahala uweze kubadilika. Ukisoma maandiko mengine katika Zaburi 107 mstari wa 20 nasema, ulituma neno ili kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo. Leo hii wanadamu tuko katika hatari kubwa ya kuangamia. Ukiona toka kipindi cha Nuhu mpaka leo hii, wazi kabisa maovu yanazidi kuongezeka na yanazidi kukisiri. Wanadamu hakuna anayetenda jema hata mmoja. Wote wametoka, wote wameoza, hakuna atendaye mema hata mmoja. Ukitafakari katika maisha yako ndugu yangu ambaye unasikia sauti hii, ni mangapi ambao toka kuzaliwa kwako umeweza kuyafanya mpaka umri unao? Na kumbuka wazi kwamba umri wako ulionao na dhambi ulizozifanya zinaweza kufanana na umri wako. Lakini kumbuka wazi kwamba Biblia anasema katika Mhubiri 12 mstari wa kwanza anasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja zile siku za giza ambazo zitakuwa huwezi kupata msaada tena. Na maandiko tena katika Isaya 55 mstari wa 6 mpaka wa 7 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mtu mbaya na ache njia yake. Na hata wewe unanisikia saa hii, kumbuka kwamba huwezi kusema kwamba sijafanya dhambi toka kuzaliwa kwangu, au unapoendelea kuishi sijawahi kufanya dhambi. Kumbuka wazi kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti hii iko sehemu mbili ya kwenda. Sehemu ya kwanza ni mbinguni na sehemu ya pili ni kwenda jehanamu ya moto. Sijui ndugu yangu ambaye unasikia, umechagua kwenda wapi kati ya mbinguni na motoni? Naamini kwamba moyoni mwako unajibu kwamba mimi nitakwenda mbinguni. Lakini je, una sifa za kwenda mbinguni? Je, una sifa kwenda za mbinguni? Kama huna sifa kwenda mbinguni, maana wazi kwamba Mungu akamtuma mwanao Yesu Kristo. Ukisoma Yohana 3 mstari wa 16, maandiko yanasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanao Yesu Kristo ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni wakati wako leo kwamba ni kumwamini Kristo ambaye alitumwa na Mungu kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Na maisha yako ni ya thamani sana nyakati ulizo nazo, kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi kuleta duniani, sio ufanye dhambi, bali ni kwa kusudi la kuweza kumpendeza yeye na kumcha yeye siku zote. Hapa tuzungumzia habari za dini, ni wote ambao tuko wanadamu tunatembea katika uso wa dunia hii. Tunahitaji kurejea Mungu kutokana na maisha yetu ambayo muda mfupi yatatoweka. Hakuna taraja ambaye anaweza akafika muda mwingi akasema kwamba nitakaa milele hapa. Tazama ni wangapi ndugu zako wamekufa na wewe unajua kwamba ameenda wapi. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu yangu, rekebisha maisha yako. Kama ni mtenda dhambi, tubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kurejea Yesu kuwa Bwana wa maisha yako. Lakini kama utaendelea na dhambi, kumbuka kwamba tajiri aliweza kuishi kwa maisha kwa anasa sana akiwa hapa duniani, lakini hatimaye tajiri alijikuta yuko mahali pabaya mno. Leo usidanganye na uhai ulio nao. Usidanganye kwa sababu mimi nina pesa, usidanganye kwa sababu mimi nina cheo, usidanganye kwamba mimi ni mwanafunzi, usidanganye kwamba mimi ni mfanyabiashara, usijidanganye. Kumbuka iko siku moja utaacha kila kitu. Kama vile tajiri aliweza kuacha kila kitu, na ndivyo hata wewe unaweza kuacha siku moja kila kitu. Kumbuka wakati wa kurekebisha na Mungu ni sasa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba siku ya kubarikiwa ndio sasa na siku ya wokovu ndio sasa, sio siku nyingine. Na kuna watu wanasema kwamba oh, na ngoja nitakapokuwa naumwa nitamwita mchungaji ili aweze kuniombea. Utakuwa umechelewa. Utakuwa umechelewa. Wakati ndio sasa, sio hatimaye baadaye, ni sasa hivi. Kwa hiyo ni wakati, ndugu yangu unanisikia, Kurekebisha maisha yako. Uko kaka unanisikia, uko dada unanisikia, mzee unanisikia, mwenye umri kama mimi unanisikia, ninaomba ufike mahali tafakari maisha yako ili kwamba uweze kurejea Mungu, hatimaye akusamee, hatimaye siku ya mwisho uweze kumlaki Bwana kule mawinguni. Ndugu yangu, uko hali unanisikia, inawezekana una dini nzuri, inawezekana una dini nzuri, ni kweli kabisa, hakuna sio na dini, lakini dini haitakuwa njia kwenda mbinguni. Maandiko katika Yohana 14 mstari wa 6 anasema njia, basi mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Yesu ndiyo njia pekee. Ukimwamini Yesu ndiyo njia ya kuweza kufika mbinguni. Dini utaziacha, kila kitu utakiacha, lakini ukimwamini Yesu kwa Bwana wa maisha yako, ndiye yeye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo natarajia ndugu yangu unanisikia, kama uko mahali hapa mfanya biashara au unapita njia unanisikia, ni wakati neno linakuja kwako ili kuelekeza kwamba rekebisha maisha yako na Mungu, hatimaye akuokoe, hatimaye siku utakapoondoka duniani uwe na uheri wa kuingia katika paradiso ya mbinguni. Haleluya, haleluya!
Amen.
Ninaamini mko mliko mnanisikia. Haleluya!
Amen.
Ni wakati ndugu yangu ninapozungumza, usione kwamba tunaleta maneno porojo. Ni kweli kabisa, siku moja utaondoka hapa duniani. Na nikauliza swali, nani ajui kama atakufa? Kuna mtu ambaye ajui atakufa? Swali ni gumu. Kila mmoja anajua atakufa. Utakufa utakuwa wapi? Kama utakufa utakuwa wapi? Ndio maana tumeleta neno hili jioni leo mahali hapa. Maandiko yanasema kwamba yule tajiri alipokufa, asema akiwa kule kuzimu, akainua macho yake akamwangalia Ibrahim na Lazaro kifuani kwa Ibrahim, akasema, e Baba, unihurumie kwa sababu ninateswa na moto huu. Inawezekana ndugu yangu, kama wewe ni mpishi wa jikoni au ni mnapika mahali popote, je, umeweza kushika kaa la moto katika mkono wako? Ni ngumu kulishika. Sasa kuna jehanamu ambayo utatupwa mzima mzima baada ya maisha haya. Kama unaishi katika dhambi, utatupwa katika moto wa milele na hatimaye utalia kama yule tajiri aliyekuwa analia kule jehanamu. Kwa nini usirekebishe leo wakati bado uko hai? Wewe ambaye umenisikia sauti, kumbuka, rekebisha maisha yako sasa. Angalia, unaweza kuwa unatembea uko hai, lakini usisubiri kusema kwamba siku fulani nitakapokaribia kufa nitamwita mchungaji, nitaita sima askofu, sitaita watu fulani. Wakati ndio sasa. Kumbuka wakati ule utafanya toba ya kweli, lakini kufanya toba ya kweli ni sasa. Kama mtenda dhambi yote unavuta sigara, kama ni mzinzi, kama ni mwizi, kama ni mlevi, kama una dhambi yoyote ambayo unaifanya, kumbuka kupata kurekebisha ni sasa. Ndio maana Mungu ameleta neno hili jioni leo ili uweze kusikia na hatimaye uweze kurekebisha njia zako, umrejee Bwana. Njia ni moja tu ya kumwamini Yesu kwa Bwana maisha yako, na ukirekebisha kwa Yesu Kristo, yeye ndiye atakayekusamehe dhambi zako. Hakuna mtu mwingine anaweza kusamehe. Unaweza kwenda mahali fulani ukasema kwa naungama mahali fulani dhambi. Huyu hawezi kufanya kwamba kusamehe dhambi zako kusamehewa. Ni kwa sababu yeye ni mwanadamu pia. Yeye ana dhambi ngapi? Kwa ni wakati wako leo ndugu yangu wa kuweza kurekebisha maisha yako na Mungu, hatimaye uweze kujiandaa kwa ajili ya siku ile. Siku moja utaondoka hapa duniani. Tusome katika kitabu kile cha Luka 16 mstari wa 16, 19 mpaka 24. Luka 16, 19.
Luka 16:19. Yetu ya simu. Ile inatafsiri na Kiingereza chini yake.
Neno la Mungu nasema, akasema palikuwa mtu mmoja tajiri amevaa nguo za rangi za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huweka mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yalianguka katika meza yule tajiri. Hata mbwa wakaja kumlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Unaweza kuona kuna tofauti mahali hapo kati ya maskini na tajiri. Na basi kule kuzimu akainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, e baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha kidole chake majini, aburudishe ulimi wangu, Kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yuko hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumeweka shimo kubwa, ili wale watokao kutoka huko kwenu wasiweze, wala watu kuja kwenu wasivuke kwenda kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie wasije wale mahali pabaya. Kumbuka ndugu yangu, tumekuja mahali hapa ni kwa sababu yako wewe. Tumekuja mahali ya kusema na wewe. Siku moja kama jinsi tajiri alivyokufa akazikwa na hatimaye akaelekea jehanamu ya moto, na ndivyo hata ilivyo leo. Usione kwamba uko na afya njema, unakula vizuri, unalala mahali pazuri, hata mbwa hakuumi, lakini iko siku moja utaona mateso makali, utaomba tone la maji kule kuzimu kama unaishi katika dhambi. Ni wakati wako ndugu yangu wa kurekebisha na Mungu. Sio wakati wa kucheza na dhambi sasa. Sio wakati wa kucheza na dunia sasa. Wengi tunapohubiri namna hii wameweka foni zao kwenye masikio ili wasisikie. Siku ile utaonekana unaweka foni kwenye masikio na unakataa kusikia ujumbe au jiona leo. Kumbuka utakumbushwa yote siku ile. Ni wakati wako kijana, ni wakati wako mama ulio mahali hapa, usikie ujumbe huu na urekebisha maisha yako. Na ukirekebisha maisha yako leo, hakika hata kama utaondoka sasa hivi au kesho, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Atasema, mwanangu njoo, kwa sababu ulikubali neno la watumishi wa Mungu ambao ulileta katika mtaa wako. Ndugu yangu, kama uko mahali hapa, uko tayari kurekebisha na Mungu, basi pale ulipo ni wakati fursa nzuri kwako wa kufumba macho yako tuweze kuomba na wewe. Popote pale ambapo ulipo, uko tayari kumpa Yesu maisha, fumba macho yako tuweze kuomba na wewe. Kama ushafumba yako tayari, nasema maneno haya. Sema maneno: Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako jioni leo. Tazama, sitaweza kukwepa hukumu siku ile kama nitakaidi ujumbe huu.
Tazama, sitaweza kama nitakaidi.
Ninaomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kunena, kwa kuwaza na kutokutenda.
Naomba Bwana Yesu
Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Nataka kuja kwako leo, nianze na wewe upya, nirekebishe maisha yangu, nikufuate wewe. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima mbinguni, ili kuanzia sasa niweze kuitwa mwanao niliyozaliwa sio kwa mapenzi ya mtu, ila kwako Mungu. Ninaomba leo hii Bwana, ninakuja kwako, nipokee.
Ninaomba leo Bwana, ninakuja kwako, nipokee.
Na maandiko yanasema wale waliopokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake.
Kama maandiko yanavyosema, wale waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lako.
Haleluya! Sasa niwape angalizo hata wale ambao wamekataa kusikia ujumbe huu na wale ambao wamekataa kuamini neno hili leo. Kumbuka kuna hatua moja tu kati ya wewe na mauti. Kumbuka unapoenda mbele ujue kwamba ni mauti inaiendea. Kila unapopiga hatua unaiendea mauti. Inawezekana ukatoka mahali hapa ukapata ajali, ukatoka mahali hapa ukaenda nyumbani kwako, ukaingia bafuni ukaanguka ukafia kwa bafuni. Inawezekana wakati mwingine umelala usingizini, majinamizi yamekuja yanakufadhaisha, na ndio mwisho wako maisha yako. Ndugu yangu, nataka nikwambie usiwe mkaidi. Walikuwa wakaidi wengi, walikuwa walevi wengi, walikuwa ni waasherati wengi, walikuwa wavuta bangi wengi, walikuwa wajambazi wengi, lakini leo wamempa Yesu maisha. Na kama utakataa, kumbuka wazi utakwepa ile hukumu kama yule tajiri ambaye analalamika mpaka leo yuko jehanamu ya moto. Ni wakati wako ndugu yangu, tafakari kwa upya ili kwamba uweze kuanza na Bwana katika jina la Yesu. Tuseme wote amina.
Amina.
Amen. Tuseme wote amina.
Amina.
Basi naamini kwamba mmesikia neno hili. Naomba niombe baraka kwa ajili yenu katika mtaa huu. Wewe una biashara yako, una kazi yako, unahitaji kuomba na wewe. Basi fumba tena macho yako niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Tazama watu wa mtaa wamesikia neno lako ambalo umelituma ili kuwaonya kutoka katika maangamizo. Mungu wetu wa mbinguni, Baba, ninaomba wale wote wamesikia kwa makini na kuelewa neno hili. Baba, ninaomba kama jinsi ulivyosema, mpanzi alikwenda kupanda mbegu, wengine alizaliwa, wengine zilikuwa 100, 60 na 30. Bali wote ambao amesikia, Mungu wa mbinguni, ukambariki kipimo cha kujaa na kushindaniwa na kusukwasukwa kikao juu yake katika jina la Yesu. Yote ambaye anafanya biashara mtaa, e Bwana, ninamweka mikononi mwako Mungu wa mbinguni, ukamjalie baraka tele, ili kwamba Mungu wa mbinguni siku ile Bwana akaweze kufurahia mamlaka yako mbinguni katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nitaomba juu ya ulinzi. Najua unatoka mahali utaenda nyumbani, nataka kukuombea Baba katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine tena yuko adui ambaye anaharibu maisha ya watu, kama maandiko yanasema katika Yohana 8:44, mwivi haji, na mstari wa Yohana 10 mstari wa 10 asema mwivi haji ili kuchinja na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili wana uzima tele. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, Bwana wajalie uzima watu hao, mapepo, majini, kila roho chafu ambazo zinavamia watu hao wanapolala usingizini, wanapoenda bafuni, wanapotembea katika barabara, katika jina la Yesu ninaamuru nguvu hizo za mashetani, ya mapepo, majini ya aina yote, kwa maruhani yote, wachawi wote wanaoenda watu hao, katika jina la Yesu na wenyamazisha, haitapata watu mahali hapa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki. Mshangilieni Bwana kwa mliko. Mshangilie Bwana kwa uliko msikia. Mshangilieni Bwana kwa uliko mnamsikia.